Na madiwani. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, kichwa cha habari, Lowassa awaombea kura wabunge madiwani wa CCM. Leo ni leo, CCM kufunga kampeni mikoa 7 kiteknolojia, UKAWA mkutano wa mwisho viwanja vya Jangwani, mahakama apiga marufuku kulinda kura mita 200. Habari inapatikana ukurasa wa 8. JK Magufuli ndiye mshindi. Hii inapatikana katika pia ukurasa wa 8. Gazeti la Jambo Leo, nitakubali matokeo asema Anna Ngwira. CCM yafunga kampeni kwa kishindo Zanzibar. Asanteni da. Kikwete asema Dkt. Magufuli rais awamu ya 5, bodaboda kutengenezewa njia maalum kuingia mjini. Kulinda kura mita 200 yapigwa marufuku. Habari ukurasa wa 3. Gazeti la Majira, Magufuli afunika katika mkutano wa kampeni da, tema cheche na JK. Nitatenda asema Lowassa. Gazeti la Mtanzania, mita 200 marufuku. Fainali mikakati 16 ya Ikulu ya Lowassa. Kikwete awananga UKAWA. Habari zote zinapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, tumemsikia, tumemwelewa, tumemkubali, anatosha. Msuya, Magufuli chaguo sahihi kwa uraisi. Gazeti la Nipashe, Magufuli afunika da. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli amefunika jiji la Dar es Salaam katika mkutano wa mwisho jijini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Pia kuna habari picha inamuonyesha mgombea huyo wa rais kupitia CCM. Pia chini kuna mgombea wa urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa, naye picha yake inamuonyesha akihutubia wananchi katika kuomba kura. Mgombea urais kupitia Chadema amesema wakati wa kuiondoa CCM madarakani ni kesho Jumapili. Gazeti la michezo na burudani Champion, ndau ya mkuta ya Juma Nyoso, Yanga Sports Club ya mfuata Maguli, Manchester Derby ligi kuu England hapo kesho. Bingwa gazeti Yanga One Touch, Luigi Mwataka pasi za fasta apika upya mastraika. Hirizi ya ndau ya undwa kamati, Simba wapigia hesabu ngoma wawa. Kabla sijakurudisha kwako Angela, kuna magazeti mengi ya leo yameandika tahariri kuhusiana na tukio la kesho ambalo ni la kihistoria kwa Watanzania. Jumapili ya kesho tunafanya uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na kumpata rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi wa mwaka huu una umuhimu wa pekee kwa sababu kadhaa wa kadhaa, japo moja ikiwapo umri wa miaka 23 tangu mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Umuhimu huo ni ukilinganisha na uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995. Safari hii demokrasia imekuwa na kupanuka kiasi cha kushuhudia wapiga kura milioni 22.75 milioni, idadi ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kutokea nchini tangu tupate uhuru. Tunaomba Watanzania wote wenye sifa wajitokeze kupiga kura kwa amani na utulivu, wasubiri matokeo kwa amani na utulivu, wapokee matokeo kwa amani na utulivu, maisha yaendelee kwa amani na utulivu, tusonge mbele kwa amani na utulivu, huku tukijua kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi, na hilo ndilo muhimu zaidi. Hivyo katika tahariri gazeti hili la Habari Leo, lakini magazeti mengine mengi yameandika kuhusiana na amani na utulivu, Angela. Lakini kabla